Mwanadada Tanasha ameamua kufunguka ni jinsi gani waliweza kukutana na msanii Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha alikuwa akiulizwa maswali pamoja kutoka kwa mashabiki zake, na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa kupitia story ya Instagram account yake ni moja kati ya shabiki aliweza kumuuliza, "How did you and Diamond meet?" Akimaanisha wewe na Diamond mlikutana vipi? Akajibu, "2 years ago in a club but never spoke up until end last year," akimaanisha walikutana miaka 2 iliyopita lakini hawakuongea mpaka mwishoni mwa mwaka jana. Kwa hiyo hilo ni swali ambalo liliulizwa na shabiki na wakitaka kujua Diamond na Tanasha walikutana vipi mpaka wakaanza mahusiano hayo. Lakini licha ya swali hilo, Tanasha aliweza kuulizwa na maswali mengine mengi ambayo yanahusiana na mahusiano yake yeye na Diamond. Swali lingine lilikuwa linasema, swali lingine lilisema, "It is true your wedding you Nasib was a PR stunt?" Wakimaanisha kwamba ni kweli kwamba harusi yako wewe na Diamond ni kutafuta kiki. Akajibu, "Absolutely nonsense, not at all." Akasema haiingii akilini na wala sio kweli kabisa. Na swali jingine ambalo aliulizwa na shabiki akaulizwa, unampenda kweli kaka yetu au? Na Tanasha akaweza kujibu kwamba nampenda sana. Na swali jingine aliloulizwa akaulizwa, "Just quick question, what are the qualities that attracts you to a man and Diamond, and does Diamond have those qualities?" Aliulizwa akimaanisha kwa Kiswahili kwamba kwa swali la haraka haraka ni vigezo gani vinakuvutia kwa mwanaume na Diamond anavyo hivyo vigezo? Akaandika vigezo ambavyo vinamvutia, akaandika someone humble, honest, hardworking, loving and caring, and yes, he has them all. Akaanisha anataka mtu mnyenyekevu, mkweli, lakini pia anayechapa kazi na anayependa na kukea na kujali, lakini pia akasema Diamond anavyo vyote hivyo. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maswali ambayo watu walimuuliza. Lakini swali jingine ambalo walimuuliza ni kwamba what was it like meeting his fam despite the fact that they have met other women who were there before you? Akiulizwa kwamba ilikuwaje, ulijisikiaje kuweza kukutana na familia yake, japokuwa kwamba familia yake hiyo iliweza kukutana na wanawake wengine, iliweza kutambulishwa wanawake wengine ambao Diamond alikuwa anatoka nao kabla yako. Akasema, "I have exes too that have met my fam, so what the big deal, the past is the past, no." Akimaanisha kwamba hata mimi nilikuwa na exes zangu ambao walikutana na familia yangu, kwa hiyo ni hakuna cha zaidi hapo, kwamba ya nyuma ni ya nyuma au ya kale ni ya kale. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo aliulizwa na mashabiki. Na swali la mwisho pia ambalo liligusa watu wengi ni kwamba mtu alimuuliza, "Tell your man to be in his kids lives, looks bad on the gram being with you every weekend but no time for his kids," akimaanisha kwamba mwambie mwanaume wako awe na watoto wake pia, sio vizuri anaonekana kila weekend na wewe kupitia Instagram lakini hana muda na watoto wake. Tanasha akaweza kumjibu, "Don't talk what you have no clue about, he loves his kids," akimaanisha kwa Kiswahili usiongee kitu ambacho hauna uhakika nacho au hauna idea nacho, anawapenda sana watoto wake. Kwa hiyo hayo yalikuwa maswali kati ya kutoka kwa mashabiki kwenda kwa Tanasha kuhusiana na mahusiano yake na Diamond. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia toa comment yako kuhusiana na majibu haya ambayo Tanasha ametoa, lakini pia mwisho wa siku niambie ni kitu gani unakihitaji kupitia hapa Bongo Fasta.